Kuelekea Jumapili, siku ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Simba dhidi ya Esperance Ataraj katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali juu ya wachezaji wapya wa Simba kama watacheza mchezo huu, kwa maana ya hususan wawili, Anicet Oura pamoja na Jospin Loemba. Wanauliza kama wachezaji hawa wanaweza kucheza au vipi. Sasa nataka niwape ufafanuzi kidogo. Simba walikuwa na wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji 12 wapo katika mfumo kwa maana ya kuruhusiwa kucheza, lakini tunafahamu kwamba wachezaji wawili Simba wameuzwa moja kwa moja. Huyu ni Steven Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua. Hawa wameuzwa moja kwa moja. Kuna wachezaji wametolewa kwa mkopo. Huyu ni Joshua Mutale pamoja na Chamou Karaboue. Hawa wameondoka kwa mkopo, bado ni mali ya Simba. Alafu kuna wawili wengine wanatimiza jumla ya safu ya watu sita. Musa Pinpin Camara pamoja na Mohamed Bajaber. Hawa wametolewa usajili wao katika mfumo. Maana yake ni wachezaji ambao usitarajie kuwaona wakicheza kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliobakia. Yaani kwa kipindi hiki kilichobakia chote usitarajie kuwaona hawa wachezaji wakirudi tena. Na ndio maana wamefanya maingizo mapya Simba mengi, kwa sababu kuna wachezaji sita kikosini wameondoka. Sasa kutokana na hivyo, wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba kuanzia Jospin Loemba, Anicet Oura na wale wengine wote ni halali kucheza michezo yote ya ndani na ya kimataifa. Kwa hivyo ni linabakia katika meza ya kocha tu, kwa maana ya Steve Barker, yeye ndo ataamua amtumie Anicet Oura, amtumie Jospin Loemba au afanye nini, linasalia katika meza yake, lakini wote hao wanaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho.